Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 60. Sehemu ya 59 tulipoishia, tuliishia tukiwa tunaona Mwalimu Chidungu wa shule ya msingi Mayazari ambayo inapatikana mtaa wa Uarabuni katika wilaya ya Kiwasi mkoa wa Mountain, ambaye tayari ameanza kumhoji Bwana Jackson na kumwambia kwamba amepata taarifa kwamba ameshaanza kumgeuza Helina Matuja kuwa kama mke kwa namna jinsi ambavyo taarifa alivyozipata. Pia tukamuona bado anaendelea kabisa Bwana Rashidi kukaa na mke wake yule ambaye anaitwa Shigerwa Maganga huko ambapo alipomtoa na kumleta akiwa anaishi naye. Wamebahatika, wamepata mtoto. Tukirudi upande wa Mzee Mkaraba, manake amempiga sana James akifikiria pengine huenda anaweza kaacha hizo tabia zake. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kwa kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Karibu sehemu ya 60 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Na pia kama unafurahia makala ambazo unazikuta katika chaneli hii au simulizi ambazo zinaendelea, basi unaweza ukawa mwanafamilia kwa kusubscribe chaneli yetu imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ukisubscribe moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii, na kila kitakachokuwa kikitolewa wewe utawahi kukipata. Oh, mwalimu, kwa kweli mimi hivi vitu mi tunavisikia sikia tu, yani ndo kwanza wewe nimesikia unaniita alafu unaanza kuniambia kitu kama hiki. Sijawahi hata kuwaza kwamba hii ingeweza kutokea, kama jinsi mimi nilivyokuambia kwamba yeye namchukulia kama dadangu. Sasa Helina mimi kweli ndo kumchukulia kama mpenzi wangu. Kwanza mimi hapa nimekuja kwa ajili ya masomo, sijaja kwa ajili ya vitu hivyo. Ina maana kwa hiyo unataka kunigomea ama? Kwa sababu mimi tayari nimeshasikia kabisa kwamba wewe unaendelea kabisa kumfanya Helina amekuwa kama mke, na hizi taarifa zinazidi kuenea na nimeletewa taarifa hapa. Hivi kwa nini mnakuja hapa shuleni halafu baadaye mnaanza kuendekeza mapenzi? Kwa nini? Mwalimu, mimi sijafanya vitu kama hivyo. Aha, sasa kama wewe unakataa, mimi ngoja nimuite kwanza huyo binti, na hatimaye atakuja hapa, na kama ni kusema atasema mwenyewe, kwa sababu naona wewe unanisumbua. Hatimaye akamuita Helina Matuja ili aweze kuja, kwa sababu kila ambacho alikuwa akijaribu kuambiwa Jackson anakataa. Sasa ndipo ambapo alipoamua kumuita Helina Matuja mwenyewe ili aweze kuja athibitishe, je, kuna ukweli kiasi gani katika hayo masuala. Moja kwa moja Helina Matuja alikuja kwa sababu amesikia ameitwa na mwalimu. Hatimaye baada ya kufika akaanza kuhojiwa. Ehe, Helina, bora hata umefika. Sasa nataka mniambie hiyo taarifa ulioniletea ni ya kweli? Jackson anakugeuza kama mke? Mwalimu, hili wala halijifichi. Huyu sasa hivi ni mpenzi wangu. Kwani unaona hata Hata wavulana wenzi anajihusisha nao, anajihusisha na mimi kwa sababu kanipenda. Na kweli darasa la pili ndipo ambapo huwa tunafanyia mambo yetu. Haya, nikwambie mwalimu, huo mchezo ni mtamu.
Ehe, sasa hapo hapo Jackson, ulikuwa ukikataa kwamba mimi hizo taarifa nilizozipata sio za kweli. Ehe, mbona binti mwenyewe anathibitisha na anathibitisha kwamba huo mchezo ni mtamu. Inamaanisha kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya, lakini unajaribu kunificha, si ndio?
Da, kweli yani Helina ndo wa kunifanyia hivi? Kila siku mimi nimekuwa nikikutegemea katika masuala ya doti na kuelezea namna jinsi ambavyo ninaweza nikaziandika. Leo hii wewe ndo wa kuniambia kwamba mimi nimekugeuza kama mke. Kweli Helina, tumefikia huku. Kwani uongo basi? Kama nyinyi mnachukulia kwamba ni uongo mwalimu, sawa, niende nikamchukue hata Jessica aje kuthibitisha. Na kama ulikuwa hujui, dada Leonida anafahamu na yeye. Bado tu kumwambia nani na kaka Yohana tu, na yeye atajua tu.
Maskini, mambo yaliyoanza kumkuta bwana huyu wa kuitwa Jackson yameanza kuwa mazito. Helina Matuja anasema kwamba yeye ameshakuwa ni mke wake, kwa hiyo huwa wanafanyaga mchezo huo wa kimapenzi darasa la pili, kwa vile yeye alikuwa darasa la tatu na akashushwa kaletwa darasa la pili, ndipo ambapo walipoanza kumzoea. Lakini Jacobo hakumzoea sana, ambaye alimzoea sana ni huyu Jackson. Sasa cha kuja kushangaa kumzoea sana na kutaniana naye imekuwa ndiyo amemgeuza kuwa mke. La haula! Je, ni kitu gani ambacho alikiwaza mpaka kaamua kufanya hivyo? Hatuwezi tukajua, kwa vile ni mtu ambaye kidogo ana mtindio wa ubongo, manake akili haiko sawa. Basi Jackson aliwaza moja kwa moja akifikiria kwamba labda inawezekana ni akili zake ambazo zinamtuma ambazo haziko sawa kama watu wengine, ili aweze kutamka maneno kama hayo. Lakini alikaa chini akajiuliza, kwa nini watu wengine hawajaambiwa? Kwa nini niambiwe mimi? Je, huu utakuwa kweli ndio upungufu wa akili? Au amedhamiria katika akili hiyo hiyo alionayo, amedhamiria kumfanyia hicho kitendo kwa namna jinsi ambavyo alikuwa akifikiria. Mwisho wa siku, Mwalimu Chidungu alitoka moja kwa moja ofisini, kwa vile yeye ndiye alikuwa mkuu wa kitengo katika shule hiyo. Alienda moja kwa moja kamuita Mwalimu Mkairo ili aje na yeye aanze kusikiliza mabishano kati ya Jackson pamoja na mwanadada wa kuitwa Helina Matuja. Baada ya kumuita, alikuja kweli na kuanza kusikiliza yale ambayo yaliyokuwa yakiendelea. Jackson alijaribu kujitetea hapa na pale, lakini mambo yalishindikana. Mwisho wa siku wakaambiwa waondoke, kila mtu aende kwake, huyu aende katika bweni la wasichana, huyu arudi bweni la wavulana, na hatimaye watawaita tena baadaye. Na hicho ndicho ambacho kilichotokea. Mwisho wa siku kulikuwepo na mwalimu mwingine ambaye ukiachana na mwalimu Mkairo ambaye alikuwa ni asiyoona, yani ni mwalimu mwenye ulemavu wa macho. Pia alikuwepo na mwingine ambaye alikuwa ni low vision, ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Mlanzi. Mwalimu Mlanzi huyo Ndipo ambapo baada ya kuzipata taarifa kuambiwa na Mwalimu Mkairo wakiwa na Mwalimu Chidungu wakiwa wanaendelea kulizungumzia swala kama hilo, ndipo ambapo aliamua Mwalimu Mlanzi kumuita Jackson ili aweze kuja. Hatimaye kwa vile yeye ndiyo aliyokuwa mwalimu mlezi kwa wavulana, alimuita akaenda moja kwa moja resource room, ambapo ndipo ambapo alipokuwa akiandaa kazi zake pale. Hatimaye akaanza kumhoji,
Wewe Jackson, nimesikia taarifa ambazo sio nzuri sana za kukuhusu wewe. Nasikia kwamba umeanzisha mahusiano na Helina, ni kweli? Maana hizi taarifa ujue zinasambaa kwa kasi mpaka naogopa mdogo wangu, naogopa utaendelea kusoma vipi kwa hali kama hii. Unajua unaweza hata ukafukuzwa shule kwa maswala kama haya eh? Da, ni kweli mwalimu, lakini kimsingi tu nikuambie ule ukweli. Mimi Helina nilikuwa namtumia tu kama nani, kama mshauri wangu katika maandishi ya Braille, kwa sababu nilikuwa nikiyasahau hapa na pale, ndo pale ambapo tuliweza kuzoeana mpaka naingia darasa la tatu. Manake tumezoeana tu, tukikutana tunaongea, muda mwingine tunataniana. Sasa sijajua yeye ameichukuliaje swala hili.
Sawa, lakini ndo unatakiwa kujua mdogo wangu kwamba kama maji yameshafika shingoni, huna namna yoyote ya kuyakwepa. Pengine kama unajua kuogelea. Unasikia mdogo wangu, mimi ni mwalimu wako na ni mlezi wako, lakini kwa upande mwingine mimi ni kama kakaako. Haya mambo sisi tumeyaona, asilimia kubwa yamekuwa yakitutokea. Mpenzi msikilizaji, tukirudi maeneo ya Jumbigwa, baada ya mtoto kuendelea kuwepo, alimpenda sana Rashidi bila hata shida ya aina yeyote, lakini alishangaa kuona kuna kijana mwingine ambaye anakuja na kumchukua tena anakaa naye, na kijana huyo alikuwa anaitwa Omari. Omari huyu alikuwa akija tu, akifika anamchukua kwanza mtoto, anakaa naye pale pale kwenye kile kijimgahawa. Shigerwa anakuwa anataniana naye hapa na pale. Akimuona amekuja Rashidi anaanza kumuita kaka na vitu kama hivyo. Lakini Omari alichukulia hali ya kawaida kwa sababu alikuwa anajua kwamba inawezekana Shigerwa hataki ajulikane sana kama endapo ana mahusiano naye na wameshapata mtoto. Kumbe huyo anayekuja ndiye mme wake sasa, ambaye ni halali kabisa, ambaye ni Bwana Rashidi, ambaye tayari ndo amemuoa na anaishi naye na mtaji kampa yeye. Pia James alitoka tena na kwenda mpaka kwa Magembe. Magembe baada ya kusikia rafiki yake muhuni mwenzie Bwana Elias amechapwa na kitu kizito, yaani nikimaanisha kwamba amechanwa chanwa na radi, moja kwa moja na yeye akaanza kutafuta kazi ili aweze kufanya, aachane kabisa na kazi hizo, kwa sababu aliogopa ipo siku ambapo ataweza kufumwa hata yeye, aidha na walimu au na mzazi wa aina yeyote amemkaba mwanafunzi na hatimaye atatumiwa kitu kama hicho. Kumbuka Magembe alikuwa ni muoga sana, hata namna jinsi ambavyo Rashidi pamoja na Elias walivyoanza kuiba, wakawa wanaiba kuku, yeye alijiweka pembeni kabisa, akaendelea na hizo kazi zake nyingine za kuwa ananyang'anya wanafunzi madaftari ambayo yametumika kidogo na kuchana kurasa zile zilizotumika, hatimaye anaenda kuyauza. Na hiyo ndiyo kazi ambayo hata Rashidi wakati anaenda aliwakuta nayo, lakini wao wakajiingiza kwenye kazi nyingine na hatimaye yakawakuta mambo kama hayo ya kukamatwa na kuwekwa sero miezi 3, hatimaye wakaja kutolewa na huyu huyu Magembe ambaye walimdharau kwa kazi hii nyingine anayoifanya. Alianza kazi ya ulinzi katika eneo fulani hivi ambapo alipata baa ya kuwa analinda. Kwa hiyo akaachana kabisa na masuala ya uporaji. Na kipindi hicho alikutana na mtoto wa darasa la 7 ambaye alikuwa kipindi hicho yupo darasa la 6 kwa mwaka uliopita ashawahi kumpora madaftari. Alivyomuona kwamba yeye ndiyo mlinzi wa pale, moja kwa moja alimkimbia, maana alikuwa akipita akiwa yeye pamoja na baba yake wakiwa wanaelekea sokoni. Sasa baada ya kumuona katika ile baa alishangaa. Baada ya kumuona anakimbia, mzazi wake alimuona tu anakimbia, yaani alishtuka tu akasema baba, afu baadaye kakimbia. Baada ya kukimbia sasa babake kaanza kumwambia umeshtushwa na kitu gani? Anajaribu kutazama ni kitu gani ambacho anaweza kawa amekutana nacho, hakukiona. Baada ya kufika kule mbele ndio akamwambia kwamba kuna mkaka ambaye amemuona yuko pale katika baa ambaye ndiye amewekwa kama mlinzi. Sasa baada ya kumuona, manake alijua kwamba atamnyang'anya madaftari. Sasa hapo ndipo ambapo alitaka aelezewe. Hatimaye mzazi huyo akaelezewa vyote na mtoto wake namna jinsi ambavyo amekuwa akiwakaba hata marafiki zake na kuwanyang'anya madaftari. Sasa manake huyo mwanafunzi ameshangaa kumuona kwamba ameshapata kazi hapo kwenye baa, au atakuwa ameenda kuwaibia watu wanaoishi katika baa hiyo. Baba yake alianza kumshangaa sana na kuanza kumuuliza kwa nini hakuweza kumwambia kipindi hicho chote, mpaka amepata kazi, taarifa alishagazificha tu. Na alivyokuja kumuuliza vizuri akasema kwamba ni kipindi hicho wakati bado yuko darasa la 6, lakini sasa ameshafika la 7, sema bado anamuogopa, najua kwamba anaenda kumkaba ili aweze kuchukua madaftari tena. Baba yake alichokijibu alisema kama endapo angeambiwa tangu mapema, manake angejua namna ya kuweza kulidhibiti, lakini kwa vile limeshapita basi asimuogope tena, kwa sababu atakuwa pengine amepata kazi hapo. Lakini licha ya hivyo, baada ya kurudi jioni walimkuta na hatimaye baba yake na huyo binti alikuja moja kwa moja akamsalimia yule kijana Magembe, na hatimaye akaitikia. Baada ya kuulizwa akasema, ndiyo, mimi ni mlinzi wa hapa, nimeshapata kazi. Mzazi wangu, kipindi hicho cha zamani manake nilikuwa nikiwakaba sana watu, lakini kwa sasa hivi nimeshapata kazi yangu, kwa maelezo ambayo aliyompatia babake na huyo binti. Ila huyo binti manake alikuwa pembeni kidogo, anajaribu kumshawishi baba tuondoke, baba tuondoke, lakini babake akaamua aende kwanza kuchukua ushahidi. Hivi je, alikuwa kweli akifanya kazi za kukaba? Je, hapo amejiandaa kumkaba nani? Au kuna kazi ameipata? James moja kwa moja akatoka ndani Na kuondoka. Kumbe wakati anatoka ndani ameondoka, ameiba hela za mama yake, akaenda akaendelea kutanua huku na kule, akila maandazi, mahindi, vitumbua. Sasa mama yake baada ya kuingia ndani, Bi Susan akakuta fedha hazipo. Bi Susan aliangalia akakuta kabisa kama shilingi kama 12,000 hivi haipo. Akaanza kujiuliza ni nani ambaye atakayekuwa ameichukua. Tukirudi Kiwasi, Mwalimu Mlanzi anaendelea kumpatia ushauri Jackson. Sisi wengine hayo mambo tumeshayapitia, sawa mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hapa wewe cha kufanya, kwa vile na binti amethibitisha kwamba mambo hayo yapo, sawa, ili usiweze kufukuzwa shule wala kupewa suspension, sawa, inatakiwa hilo tukio ulikubali mdogo wangu, hata kama linakuumiza kiasi gani, kubali kwa sababu limesha kutokea. Umesikia mdogo wangu? Da, yaani mwalimu, nikubaliane na swala ambalo hata sijawahi kulifanya kweli? Mdogo wangu, inatakiwa ulikubali, maana tayari mpaka na yeye binti amethibitisha. Hasa kama binti kathibitisha, mdogo wangu, utalikwepea wapi? Utaanzaje kukwepa hali ya kwamba muhusika mwenyewe kasema? Hiyo itakuwa ni ngumu. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 60 tumeishia hapa. Tumeishia mahali ambapo tunamuona Mwalimu Mlanzi akiwa anaendelea kumpatia ushauri Jackson ili aweze kukubaliana na hilo tukio ambalo Helina Matuja amekuja amelizungumza kwamba yeye ni mpenzi wake, na katika hayo mapenzi wamekuwa wakiyafanyia darasa la pili. Kwa hiyo inabidi akubali. Pia katika upande mwingine tumemuona Omari anakuwa anaenda na kumchukua yule mtoto ambaye anadhaniwa kwamba ni wa Rashidi na kukaa naye, lakini anapokuwa amekuja akakuta pengine Rashidi hayupo, manake unakuta wanaanza kufanyana romance pale na huyu binti wa kuitwa Shigerwa, lakini akiwa yupo anajifanya kwamba yeye ni kaka yake. Pia sehemu nyingine tumemuona James ameiba fedha za mama yake Bi Susan na kuondoka nazo kuanza kutanua kama kijana mwenye mipesa yake. Je, nini kitakachotokea sehemu ya 61? Tuendelee kuwa pamoja. Kama unapenda simulizi hizi zinazotokea katika hii chaneli au makala mbalimbali ambazo zinazohusu jamii zinazotolewa katika chaneli hii, subscribe chaneli hii ambayo imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kuzipata makala au simulizi ambazo zinaendelea kuingia. Kwa maoni na ushauri tumia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15 hadi sehemu ya 61 tutakapokutana tena na kuaga. Kwa heri kwa sasa.